Naam, ni saa 7 mchana saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye Mwanga MVITA. Miongoni mwa taarifa kuu tulizokuandalia ni kwamba mwigizaji maarufu kutoka nchini Nigeria aaga dunia, Kelvin Kang'ethe kuendelea kuzuiliwa katika gereza la Industrial Area, na idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari kuhusu ongezeko la mvua. Vilevile tuko na habari za mataifa na za ulimwengu kutoka Radio DW. Karibu, jina langu ni Linecs Mungumba. Kamati ya bunge la kaunti ya Taita Taveta imependekeza kumwondoa madarakani waziri wa ardhi wa kaunti hiyo Elizabeth Mkongo. Hii ni baada ya mwenyekiti wa kamati wa ardhi wa bunge hilo Hope Anisa kuwasilisha hoja ya kumbandua madarakani kwa madai ya kutokuwa na uwezo wa kuongoza ofisi hiyo. Kamati hiyo iliongozwa na mwakilishi wadi ya Kisagui Amos Makalo iliwasilisha ripoti yake siku ya Ijumaa wakati wa kikao maalum ambapo ilithibitisha madai 10 kati ya 14 ya kumbandua Bi Mkongo. Waziri huyo anashutumiwa kwa matumizi mabaya ya ofisi, rasilimali za umma na kukiuka kiapo cha ofisi. Aidha, kamati hiyo ilimshutumu Bi Mkongo kwa kushindwa kutekeleza majukumu ya idara hiyo. Na tukiachana na hayo ni kwamba idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imetoa tahadhari kuhusu kuongezeka kwa mvua inayotarajiwa nchini kati ya mwezi wa Machi na Mei. Idara hiyo imerai serikali kuweka matayarisho na suluhu mbadala ili kupunguza vifo na uharibifu wakati wa mafuriko. Utabiri huo unaonyesha kuwa mvua inatarajiwa katika kaunti zilizo karibu na Ziwa Victoria, Bonde la Ufa na Nairobi na maeneo mengine nchini. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa idara hiyo David Gikungu, alisema viwango vya juu vya mvua vinatarajiwa kufikia kilele cha mwezi wa Aprili.
Already being experienced in places like mainly the western parts of Kenya. That will continue. There are other places like Nairobi that have experienced that rainfall in the last 3 days. There will be a break.
Na tukisonga mbele ni kwamba Kelvin Kang'ethe anayekabiliwa na shtaka la kumuua mpenziwe Margaret Mbitu ataendelea kuzuiliwa katika gereza la Industrial Area hadi pale atakapomteua wakili wake mpya. Mshukiwa huyo anayetakiwa kufikishwa katika mahakama ya Boston nchini Marekani aliomba aruhusiwe kumwajiri wakili mpya atakayemtetea akidai tangu Januari hajapata kutetewa kwa njia inayofaa. Aidha, mshukiwa huyo alieleza kwamba atachukua muda mrefu kumpata wakili mwingine kwa vile polisi walichukua simu yake na hawajamrudishia, ndipo apate fursa ya kuwasiliana na wakili mwingine. Na kwingineko ni kwamba viongozi wa Mlima Kenya wamemtaka Rais William Ruto kujihadhari hata anaposhirikiana na Raila Odinga kwenye wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Wakati huo viongozi hao walisema watashirikiana na naibu rais Rigathi Gachagua hata kama ushirikiano wa rais na Raila utamtenga. Hata hivyo, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amesema Raila ni mjanja, hivyo basi huenda akipata nafasi hiyo akavuruga udhabiti wa serikali ya Kenya Kwanza. Akiongea wakati wa mazishi ya Samuel Mwangi katika kijiji cha Gitero katika kaunti ya Nyeri, Kahiga alisema anaunga mkono azma ya Raila kuwania kiti hicho, lakini asitumie wadhifa huo kusambaratisha au kuvuruga udhabiti wa Kenya Kwanza. Na tukitamatisha na habari za kimataifa ambazo vilevile ni tanzia, ni kwamba ulimwengu unaendelea ama ulimwengu unaomboleza kifo cha mwigizaji wa Nollywood kutoka Nigeria John Akafori maarufu kama Mr. Ibu ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62. Vyombo vya habari nchini Nigeria vimetoa ripoti hiyo kwamba Mr. Ibu amefariki akiwa anapokea matibabu katika hospitali kuu jijini Lagos, Nigeria. Hayo yakijiri, hali ya sintofahamu imeibuka mitandaoni baada ya mtoto wa kike aitwaye Jasmine Okekeagu kubadili jina la Mr. Ibu katika akaunti yake ya TikTok. Inadaiwa kwamba mtoto huyo si mtoto wa damu wa Mr. Ibu. Aidha, mtoto wa kiume wa Mr. Ibu kwa jina Onyeabachu Akafori vilevile na Jasmine walikamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuiba pesa za Mr. Ibu ambazo zilifaa kugharamikia matibabu yake. Mr. Ibu atakumbukwa kwa kazi alizozifanya ikiwemo wimbo alioimba na P-Square Ambao ulipata umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tusikize kionjo cha wimbo huo.
One year I'll be back, I promise you.
One year is too long.
See, it's abroad though. Let me just go. I promise you I'll be back. One year.
Promise.
I promise you. You know I love you.
I love you too. One year.
Naam, ni hayo tu kwa sasa, na samahani hatutaweza kupata habari za michezo kwa sababu zisizoepukika, na ninakuaga kwa kutakia mchana mwema. Jina langu ni Linecs Mungumba.
Kaka Linecs Mungumba, umesema Mr.
Naam,
Ibu aliibiwa pesa zake.
hii ni ripoti ambayo ilitolewa mwezi wa kwanza kwamba kuna baadhi ya wasanii akiwemo wasanii wa kundi la P Square kama vile Rude Boy na Peter Okoye na wasanii wengine akina Timaya ambao waliweza kuchanga pesa ili iweze kumsaidia Mr.
Naam. Naam.
Ibu.
Naam.
Lakini ilipofika mwezi wa kwanza, hiyo tarehe kidogo nimesahau, kukatokea madai kwamba hiyo pesa ilichukuliwa na mtoto wa Mr.
Naam.
Ibu.
Jambo la kusikitisha kabisa.
Na kwa sasa Mr. Ibu ametuacha.
Habari nzuri kwanza, una sauti nzuri ya utangazaji. Naam.
Asante kaka.